Mwanza, serikali ina jukumu la kuwekeza zaidi katika kukuza utaalamu wa madaktari na matibabu nchini ili kudhibiti ongezeko la wagonjwa wanaotibiwa nje ya nchi. Hata hivyo, hospitali ya rufaa Bugando jijini Mwanza inadhamiria kuwekeza katika kukuza utaalamu wa madaktari wa magonjwa mbalimbali kwa kipindi cha miaka 10 ijayo. Mtazamaji, tunaomba radhi kwa baadhi ya picha ambazo utaziona katika taarifa hii.
Magonjwa ya aina hii mara nyingi yanadaiwa kutibiwa nje ya nchi. Ni wachache wenye uwezo wa kumudu gharama za matibabu hayo, wengi wao huishia kuomba misaada ya wahisani. Hatua hii inakatisha ndoto za wengi ambao uwezo wao kiuchumi ni mdogo, ingawa hospitali ya rufaa Bugando wamekuwa miongoni mwa wasaidizi wakubwa wa familia za namna hiyo.
Kwamba matarajio ya wananchi, shida zao za kiafya, sisi kama Bugando tunakuwa mbele kabisa katika kuzitatua, ikiwa ni pamoja na yale magonjwa makuu ya kuambukiza ambayo tunayajua na haya magonjwa ya makubwa yasiyo ambayo sio ya kuambukiza ambayo yameanza kuja sasa hivi kwa kasi sana.
Pamoja na hatua hiyo, bado kiu ipo ya kuhakikisha jamii inanufaika kwa kiwango kikubwa na uwepo wa taasisi kubwa kama hiyo.
Sisi kama hospitali ya rufaa Bugando na hospitali zingine za rufaa zilizoko hapa nchini, kwa mfano Muhimbili pamoja na Mbeya pamoja na KCMC, tuna wajibu wa kufanya juhudi za makusudi kuboresha huduma zetu kwa kiwango kikubwa na kwa haraka, ili wananchi wa Tanzania wasiwe na sababu ya kukimbilia kwenda Nairobi au Afrika Kusini au India kwa matibabu ambayo sisi kama wataalamu tunaweza kuyakupa.
Baadhi ya watumishi wa hospitali ya rufaa Bugando wanakutanishwa hapa kwa shughuli ya uzinduzi wa mpango mkakati wa miaka 10 ijayo. Utekelezaji wa mpango mkakati huo ukijikita zaidi katika kuboresha huduma za hospitali hiyo.
Sisi watumishi wa Bugando, naomba tuyaishi yale. Wale wanaokuja kutoka nje kweli watoke kusema kweli nimemuona Yesu pale. Sasa hiyo ndio utamaduni ambao natamani sana tujenge.
Ninawaombeni wadau wote, kila mmoja kwa uzito wake na nafasi yake, tekelezeni haya yote kwa dhati na weledi wa hali ya juu kabisa, ili kujenga matumaini mapya kwa jamii ya watu wa kanda ya Ziwa.
Ni mipango yenye kutia matumaini kwa Tanzania walio wengi, utekelezaji wake ukitegemea zaidi kiwango cha rasilimali fedha itakayowekezwa na serikali ya awamu ya 5 katika Wizara ya Afya ili kunusuru maisha ya wananchi wengi wenye kipato cha chini. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.